Mchongo TV.
Hii ndiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, na leo tumetembelewa na wadau ambao wana organize event hii inayofahamika kama Lake Zone Livestock Expo.
Yeah.
Karibu sana Charles.
Nashukuru sana kiongozi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana TADB.
Asante sana.
Na ninajua umeingia kwenye sekta ambayo sisi kama Benki ya Maendeleo tumekuwa tukisupport toka benki ilipoanza. Benki ya Maendeleo imekuwa ikifanya kazi nyingi kwenye sekta ya kilimo, na kwetu tunapozungumzia sekta ya kilimo tunaiangalia katika uwanja mpana, tunaangalia katika kilimo mazao, kilimo mifugo na kilimo uvuvi. Kwa leo tunapozungumzia habari ya kilimo mifugo, ninaamini ndio eneo lako, na kwa sababu ni eneo lako, ningetamani kusikia kujua ni namna gani umejipanga kwenye hii expo na kwa namna gani Benki ya Maendeleo ya Kilimo, benki ambayo ni ya serikali, strategically itakuwa imejipanga kushirikiana nawe katika utekelezaji wa.
Kabisa. Sasa waziri, tunashukuru sana kwa niaba ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Sisi kama Lake Zone Livestock Expo tuna lengo letu mama kubwa ni kupush ufugaji wa kisasa, namna ambavyo mfugaji anaweza kuongeza thamani kwenye anachokizalisha, ni na mnyororo mzima wote, vyakula, madawa, vifaa, fedha anapata wapi?
Ndio.
Ndio maana tuko hapa na TADB. Kwa hiyo sisi kama waandaaji wa Lake Zone Livestock Expo tuna furaha kubwa kupata mdau mkuu ambaye ni taasisi ya serikali na finance ya mkubwa kwenye hii specific kwenye eneo la mifugo na uzalishaji wote wa mifugo.
Ndio.
Sasa tumejiandaa tarehe 30 na 31 tutakuwa na maonyesho ya siku mbili ambayo yatafanyikia Shinyanga, kijiji cha Usanda, na ni highway tu, na tumetarget mikoa yote ya kanda ya Ziwa: Tabora, Simiyu, Geita, Mwanza, Kagera na Mara.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani wadau waje wajifunze kutoka kwa wadau wengine na wafugaji wenzao, mbegu za kisasa zinapatikanaje, za mbuzi, za kondoo, za nguruwe, za ng'ombe, wajifunze masoko yako wapi, wajifunze fedha TADB anazipataje, apewe elimu ya fedha pia, sababu kabla ya kupata hizo fedha lazima pia apate elimu, ajue masoko yako wapi ya ndani na ya nje, ajue misimu ipi ya kufanya nini, misimu gani afanye kitu gani, malisho yanapatikanaje.
Ndio. Ndio. Yes.
Na moja changamoto kubwa kanda ya Ziwa ni malisho. Lakini kuna namna ya kuyatunza malisho yakiwepo. Kwa hiyo ni platform ambayo tunatamani Watanzania wenzetu na ule ukanda, mifugo ni tamaduni, ni asili. Kwa hiyo tunafanyaje namna ambavyo tunakufanya huyu ng'ombe kutoka kwa kuuzwa 500,000 akauzwe milioni 1.5, auze milioni 2 mpaka milioni 5. Lakini kupitia TADB na wadau wengine tunayo furaha kubwa ya kuwakaribisha Watanzania wote kwenye maonyesho haya ya kihistoria, na itakuwa maonyesho makubwa sana na ule ukanda, na sisi tunatamani pia baadaye tuende kwa nchi za jirani pia ambazo ni za Lake Zone kule, waje na wenyewe watupe uzoefu wao na sisi tujifunze na wao wajifunze kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tumejipanga, na tuna furaha tena kusema kwamba TADB ni mdau wetu, na sisi kwa kweli tunakukaribisha shambani, na wewe ni mtu wa shambani.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Yeah, so karibu sana na tunaamini tutakuwa na wakati mzuri na TADB.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana ndugu Chazi kwa program nzuri na niwapongeze kwa kuja na wazo zuri.
Nashukuru sana. Thank you guys.
Ukiangalia takwimu zetu za nchi ya Tanzania, kila siku tunazungumza ya kwamba sisi ni wa pili Afrika kwa idadi ya ng'ombe.
Yes. Yes.
Lakini tukija kuangalia kipato tunachokipata kutokana na hao ng'ombe tunaowasema, inawezekana likawa ni swali gumu kidogo kupata majibu yake.
Kidogo sana.
Lakini ninapenda wazo lenu kwa sababu mmeangalia kundi kubwa la Watanzania.
Yeah.
Ukiangalia ukanda mliouchagua ni ukanda ambao wafugaji wake ni wale wa kiasili.
Yes.
Na takwimu zetu za nchi zinaonyesha wazi kwamba kwenye hiyo idadi tuliyosema ya mifugo na idadi ya wafugaji waliopo, Asilimia zaidi ya 94 wanafuga kwenye mfumo huo ambao ni wa kiasili. Kwa hiyo mmetarget kundi ambalo kiuhalisia mkiweza kutransform mindset zao, mkiweza kubadilisha jinsi ambavyo wanafikiri, tunaweza kutengeneza sekta ya mifugo yenye tija itakayowasaidia wafugaji wenyewe, itakayosaidia ukanda tuliochagua, itakayosaidia taifa, lakini pia tutaona mageuzi makubwa ya kiwanda. Tunapozungumzia habari ya nyama, tumekuwa tukizungumza habari ya kuuza nyama kwenye masoko ya nje. Lakini hawa wafugaji wa asili wanawezaje kufikia hayo masoko ya nje? Wanahitaji elimu. Sasa tunapokuwa na event kama hizi, ndio platform sahihi za kuweza kuwasaidia hawa wafugaji. Lakini sisi kama benki tunapopata wasaa wa kufanya kazi na wadau kama nyinyi, kwa njia moja au nyingine, kuna vitu ambavyo tutafanya kwa pamoja vitakavyowasaidia hawa wafugaji. Kwa hiyo tukuashue ya kwamba kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutashiriki nanyi kwenye event moja kwa moja, lakini tutawasapoti pia kifedha kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tukio hili linafanya vizuri, linatokea. Na niiwe ni wito wetu kwamba mawazo kama haya ya kibunifu yanapokuja ni vizuri tuyaone namna gani kama nchi tunayashika, kwa sababu ni mawazo yanayoleta mageuzi kwenye sekta hizi ambazo tunaziita productive sector. Sisi kama benki, ukitafuta takwimu, tumeshatoa fedha nyingi sana kwenye sekta ya mifugo. Toka tumeanza mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya bilioni 117.5 kwenye sekta ya mifugo, na tunaona kuna potential kubwa. Unapozungumzia migogoro baina ya wafugaji na wakulima, kwa sehemu kubwa inatokana na idadi kubwa ya mifugo tulionayo. Lakini idadi kubwa ya mifugo tulionayo ambayo haiendani na upatikanaji wa malisho na upatikanaji wa maji. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wafugaji wamekuwa wakitoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine wakitafuta malisho, wakitafuta maji. Lakini kumbe iko science ambayo tunaweza kuipeleka kwenye jamii, hawa ng'ombe tukawavuna na wakaleta tija kubwa zaidi na tukapunguza hiyo migogoro. Kwa hiyo ninaamini kwa kushiriki pamoja na kuleta wadau wengi zaidi kwenye ukanda ule wa Lake Zone, tutafanya kitu kwa ukubwa wake na kinaweza kikaweka historia katika nchi yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze, hongera sana.
Thank you so much.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mchongo TV.